Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu ni Mungu, alikuja kama Mungu, maana tunasema huyo neno alikuwa ni Mungu. Na hata yeye Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kabla hata ya Eliya mimi nilikuwepo. Kuna neno ambalo anasema kabla ya Eliya mimi nipo. Na Mungu anasema mimi nipo, mimi niko, ambaye niko, alikuwako kabla ya Eliya. Na kuumba, na ule uumbaji ulifanyika kwa mfano wake yeye Mungu. Na neno ukisoma katika ile Yohana 1 kwamba mwanzo alikuwepo Mungu, naye Mungu alikuwepo neno, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo piga mahesabu. Kwa hiyo hiyo neno ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alifanyika akawa mwili, na katika utendaji wake kazi anatenda kazi katika nafsi. Utendaji wake katika utendaji wa kazi, Mungu ndio amegawa utendaji wake wa kazi katika Roho, Mwana na Baba katika utendaji wake wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mmoja na utendaji wake wa kazi, unapomuona Roho ndio huyo huyo Mungu, unapoona Mwana ndio huyo huyo Mungu, unapoona Baba ni huyo huyo Mungu katika utendaji kazi tofauti. Kwa hiyo hata Yesu alipoambia wanafunzi wake, ninaondoka lakini sitawaacha peke yenu, sitawaacha yatima, ninawaletea msaidizi ambaye ni huyo Roho. Kwa hiyo ni huyo huyo Roho wa Yesu ndio anayetusaidia. Huyo Roho wa Kristo ndio anaye. Sasa haimaanishi ya kwamba Kristo yuko mbinguni, kwa hiyo basi jina lake halipo tena. Ndio maana nasema ninawapa msaidizi. Sasa huyo msaidizi ambaye ni Roho wake Mtakatifu ndio tunatakiwa kuwa naye mpaka leo. Ndio maana tunasema tunampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunabatizwa kwa maji na tunabatizwa kwa Roho. Kumbuka wanafunzi walipokuwa wakiwahubiria watu, walikuwa wakiwahubiria, wakishawahubiria neno wakaokoka, wakishaokoka wanawabatiza kwa maji. Wakishawabatiza kwa maji, wanawabatiza kwa moto, yani kwa Roho Mtakatifu. Na huo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa kuwaombea wajazwe nguvu za huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo Roho wa Yesu, huyo Roho wa Mungu, nikisema Roho wa Mungu, nikisema Roho wa Yesu, hakuna utofauti. Roho wa Yesu, Roho wa Mungu, huyo ndio ambaye anakuja na kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwa ni msaada pale ambapo unahitaji, unasema unahitaji msaada, Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kwa habari ya jambo fulani. Roho wa Yesu, nisaidie kwa habari ya jambo fulani. Lakini pia tuna jina la Yesu lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisiende sana huko ili nisitoke kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye Wakorinto wa pili mstari wa mlango wa 7 mstari wa kwanza, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kujitakasa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara kila siku usijihesabie haki ya kwamba leo unaanza kuhesabu leo sijafanya dhambi, nimefanya dhambi. Mwisho wa siku Mungu atakuona kwa rehema zake, atasababisha uingie kwenye dhambi fulani ambayo wewe unaiona ndio dhambi. Sio kama tunaelewana hapo? Yaani unapokuwa unajihesabia sana haki kwa sababu Mungu anakupenda. Yaani leo unakaa unaona sijafanya dhambi, sijafanya dhambi, sijafanya. Uingie katika toba, uingie katika kujitakasa. Mungu anaweza akasababisha na akaruhusu huyo adui anayekutafuta, akaruhusu afanye anayoyafanya ili uingie kwenye dhambi fulani ambayo wewe unaiona ndio kubwa kuliko yote, ili kwamba upate conviction na utubu. Sasa usifike kwenye hiyo hatua. Usifike kwenye hiyo hatua. Kila wakati kama neno linavyosema, tunatakiwa kuwa kujitakasa, kuingia katika toba bila kusema kwamba nimefanya dhambi au sijafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't cost anything kwa wewe kuomba rehema, kumwomba Mungu, na wala sio kukosa imani.
Usifikiri kwamba nikiendelea kumwomba Mungu ni toba na utakaso ni kukosa imani. Hapana. Kila wakati inabidi tuombe utakaso, utakaso, utakaso katika nafsi zetu. Utakaso na kuomba Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba Mungu akusamehe unapata utakaso wa nafsi na una roho yako inapatana na Mungu. Sababu Mungu anapenda kukaa katika utakatifu. Mungu ni mtakatifu sana, hakai katika uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu. Mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu. Kwa hiyo kila wakati tunatakiwa kuenenda katika ile nuru na watu wote wawe wanaiona, malaika waione. Unajua sisi ni zaidi ya malaika, hata wao wanaotuona, kwa sababu malaika ni tunaambiwa ni ministering spirit, yaani ni roho zinazotutumikia, ni ministering spirit. Lakini tuna yule ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ni Holy Spirit. Tuna Holy Spirit na malaika ambao ni ministering spirits, yaani wao wanatutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama kama nilivyofundisha kwenye hili neno lililopita kwamba sisi tutakuja kuhukumu malaika. Inaonyesha hata sasa hivi unaweza ukahukumu malaika na kusema Mungu, umenipa malaika lakini naona kuna kitu fulani fulani hakiendi sawa. Malaika zako wako wapi? Ikiwa uliwaita, ikiwa uliwataja. Maana sasa inabidi kama ni ministering spirits, inabidi sasa uwatume wakafanye kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati Mungu mwenyewe anaweza akamtumia malaika. Kuna mtumishi fulani alikuwa anahubiri mahali fulani, akasema kwamba akawa anatupa ushuhuda wa mtumishi mmoja hivi ambaye alikuwa ni, huu ni ushuhuda ambao ameutoa mtumishi kwenye madhabahu. Kwa hiyo yeye akatoa, kwa hiyo sio kitu nilichokiona mimi. Kwa hiyo akasema kulikuwa kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi sehemu fulani ofisini. Alikuwa ni mwanasheria. Sasa kuna siku alitakiwa aende kuhubiri na wakati huo huo anatakiwa aende kwenye kesi mahakamani. Sasa akamwambia Mungu, nitafanya nini? Na ofisini nataka niende kwenye kesi, lakini pia natakiwa nihubiri. Mungu akamwambia wewe nenda tu kahubiri. Nenda tu kahubiri. Akaenda kuhubiri. Akaenda bila kuwa na shaka. Akasema, "Ye, Mungu ni Mungu. Hata kama wakiamua kunifukuza kazi inamaanisha Mungu, yeye ndio mawazo yake kibinadamu sasa. Mungu ni Mungu." Kwa hiyo akaenda kuhubiri. Alipoenda kuhubiri, siku anarudi ofisini, wakaanza kumsifia. Aisee, kesi ya jana. Yaani umewapiga vilivyo yani. Yaani vile vifungu, yaani jinsi ulivyokuwa umefanya, alafu ulivyokuwa unaongea. Akana shangaa, mimi nilikuwepo? Sikuwepo. Inamaanisha kwamba Mungu alituma malaika akavaa mwili wa yule mtumishi akaenda mpaka kule. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukamuona mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, anaweza siwe mtumishi wa Mungu, lakini ukamuona mtu, yaani nikisema sio mtumishi wa Mungu simaanishi kwamba ni mtu ambaye yuko katika dhambi. Yaani mtu anaweza akawa ameokoka lakini hajaitwa kufanya kazi fulani specific ya Mungu. Anaweza akawa mtu kama huyo, lakini Mungu akamwambia nenda sehemu fulani, au wewe yule mtu ukamuona sehemu fulani, ukamuona kwenye ofisi fulani, yaani Mungu anataka kukusaidia kwa habari ya jambo fulani na anakujua kabisa wewe ni muoga. Kwa hiyo bila wewe kukutafutia mtu unayemfahamu, wewe hutatoboa. Kwa hiyo cha kufanya, anamtafuta mtu anamvalisha mwili, alafu anakuja pale, unasema hey, kumbe uko kwenye hiyo ofisi. Anakuambia hey, nipo bwana. Ah bwana, nilikuwa nina uhitaji, nilikuwa nahitaji unifanyie kitu fulani kitu. Kumbe unaongea na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaongea na malaika. Kwa hiyo wakati mwingi pia tunatakiwa pia tuombe pia ministering ya malaika. Lakini kumbuka malaika anapenda sana kutumikia na anakuwa excited kama kuna uhusiano wa Mungu, kwa sababu malaika nao wanakaa kwenye uwepo wa Mungu. Hata huko mbinguni wapo wanamsifu Mungu katika ule uwepo wa Mungu. Ndio maana tunasisitizwa kukaa katika utakatifu, katika utakaso na kujitakasa mara kwa mara. Ndio maana tunasema utakatifu hauwezekani, unawezekanika kwa sababu una nafasi ya kutubu mara kwa mara. Lakini haimaanishi tutende dhambi kwa sababu neema ipo. Haimaanishi willingness yako ikupeleke kufanya dhambi kwa sababu kesho utatubu.
Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mtumishi mmoja alishawahi kutoa ushuhuda. Kuna mtu mmoja alishawahi kutoa ushuhuda, niliwahi kuona huo ushuhuda wake ambapo Mungu alimchukua akampeleka mbinguni kwa ajili ya kumuonya. Wapo hao watu, maana watu wengine huwa hawaamini kama kuna watu wanapelekwaga mbinguni. Wapo wanaoenda mbinguni, wapo wanaoenda kuiona jehanamu, wapo ili wakuletee wewe ushuhuda. Wapo, kwa sababu bado tuko kwenye neema, tunatakiwa kujua kwamba hivi vitu vinavyoongelewa kwenye Biblia bado vipo, bado ni vipo kweli. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anataka kulithibitisha neno lake, anaweza akamchukua mtu akampeleka mahali fulani ili aje kuleta ushuhuda kwa ajili ya kuthibitisha neno lake. Kwa hiyo akasema kwenye ule ushuhuda anasema alimuona watu wengi ambao walikuwa kule jehanamu, ambao walikuwa kwenye jehanamu ya moto. Maana wao wanasubiria tena ule hukumu ya mwisho. Yaani ukishakufa roho yako sasa, roho yako either inaenda kwenye paradiso, inaenda paradiso au inaenda motoni, ambapo sasa unaendelea kusubiria hukumu ya mwisho. Maana sasa kuna hukumu tena ya mwisho ambapo Yesu atakapokuja na kuhukumu, bado kuna ile hukumu nyingine ya ambayo ya mara ya pili ambayo itakuwa tena ni hukumu ambayo Yesu atakuja na kuhukumu walio wake atawachukua, wasio wake atawachukua. Kwa hiyo pia katika unapokuwa roho yako imeachana na mwili, hapo hapo ni either unaingia paradiso au unaingia huko kwingine. Kwa hiyo akawaona wale watu wako kule motoni, akasema kwani huyu amefanya nini? Kwa hiyo akawa anaulizwa, huyu hapa anaelezea, huyu hapa anaelezea. Akaja kwa huyu mtu mwingine akasema, huyu hapa alikuwa anahubiriwa kila siku, anahubiriwa neno kila siku, kila siku anahubiriwa neno. Anasema mimi sitaokoka mpaka ninapojiona nakaribia kufa ndio nitakuja kuokoka. Na akasema nitafanya tu dhambi zangu, nitafanya dhambi zangu, nikiona nakaribia kufa naokoka. Kwa hiyo akawa siku yuko kwenye kitanda hospitali anaumwa. Alipokuwa yuko kwenye kitanda anaumwa, akawa anategemea anakuja mhubiri, amhubirie, amuongoze sala ya toba, aokoke ili afe vizuri, ili aende mbinguni. Lakini kabla hata hajaongozwa hiyo sala ya toba alikata roho. Kwa hiyo hakupata tena ile nafasi kwa namna ile ambayo alikuwa akisema yeye. Kwa hiyo pale pale unapokuwa labda umekata roho, hapo hapo ndipo unajua unaenda. Kwa hiyo ndio maana hakuna kuombea wafu. Yaani hakuna toba ya kwenye wafu. Yaani uwezo ukasema sasa ninaenda kumwombea huyu mtu kwa sababu alikuwa na madhambi sana. Hakuna toba ya wafu. Tunatakiwa kutembea katika utakatifu hapa duniani. Kwa sababu neno la Mungu linasema watakatifu walioko duniani Mungu ndio anapendezwa nao. Sasa hao watakatifu walioko duniani ni nani? Ni nani? Ni wewe. Mtakatifu aliyoko duniani, wewe ambaye unaendelea kujitakasa. Ndio wewe ambaye ni mtakatifu ambaye uko duniani. Ndio Mungu anasema anapendezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na wewe. Hakuna mtakatifu mwingine. Na ndio maana hakuna mtu tunaweza mtu ameshaondoka. Hatuwezi kuomba kuwaombea walio wafu wala kuwaomba wafu. Hatuwaombi wale hatuwaombei. Na wewe sio wa kujaji kwamba huyu amekufa ni mtakatifu. Kwa sababu anayehukumu ni Mungu, kujua yuko wapi. Kwa hiyo wewe sio wa kuhukumu kwamba huyu ni mtakatifu ataniombea. Maana kuna watu ambao wanakuwa wanawaombea. Nilishawahi kuwepo kwenye shule fulani ya dini fulani ya dhehebu fulani ambao walikuwa wanaomba watakatifu wawaombee. Watakatifu gani hao? Wakae wakuombee, kwa sababu Yesu ndo anasema anakuombea, lakini pia anasema ana Roho Mtakatifu pia. Ukiomba kuombea, anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hakuna mtu aliyekufa ambaye anaweza kukuombea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kuomba kwa ajili ya mtu ambaye tayari ameshaondoka ili Mungu ampokee. Hukumu inaanzia hapo hapo. Umekata roho na hukumu yako, na utasubiria sasa mwisho atakapokuja Kristo, pale ambapo wafu watafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana utavaa tena mwili. Ukishavaa wale wafu ambao watavaa tena mwili, ambao wako wanasubiria paradiso, wako wengine wanasubiria huko wanakosubiria, watavaa tena mwili na watakuja kwenye judgment tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda sana huko. Tunasema jicho, matendo ya mwili. Labda niendelee hapa kwenye hii 36. Basi kama Mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza. Mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikavyo kwa mwanga wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa, unapokuwa unakaa katika mwanga, nilikuwa naongelea kuhusu hiyo communication na Mungu. Kuna faida ya kuishi katika toba, kuna faida sana ya kuishi katika utakatifu, kwamba kwa faida ya kwanza, malaika wako kwa ajili yako, Mungu yuko kwa ajili yako kusema na wewe wakati wowote. Kwa hiyo yani unafanya mazingira mazuri sana ya Mungu kuzungumza na wewe unapokuwa kwenye toba, toba yako wewe mwenyewe, Mungu anapokuwa amekusamehe, unakuwa katika mazingira mazuri sana ya Mungu kusema na wewe, kuzungumza na wewe, kwa sababu umekaa katika ule utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na tunatakiwa kuieneza Injili kwa namna hiyo. Kwenye notes zangu hapa nimeweka ingekuwa nafikiri kama hapo nao display kwenye hiyo screen, kuna uhusiano, maongezi, ufunuo. Ufunuo nikimaanisha siri za Mungu katika neno lake. Unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, unakuwa na maongezi na Mungu, na inakuwa rahisi Mungu kukufunulia yaliyo ya kwake. Kwa hiyo hata unapokuwa unasoma Biblia, Roho wa Mungu unapomwambia Roho Mtakatifu, nifunulie neno lako nilielewe, kwa sababu hii Biblia imeandikwa na watu. Yaani unavyoona hapa anasema Luka, huyu Luka ni Luka, huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Na pia Mathayo na vitabu vingine hivi ambavyo unakuta wanaandika Paulo, unakuta vimeandikwa na Paulo, vimeandikwa. Kwa hiyo vitabu vimeandikwa na wanadamu, lakini viliwekewa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yaani walivyokuwa wakiandika, walikuwa hawaandiki kwa utashi wao, walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu katika kuandika. Kwa hiyo anayejua kilichoandikwa humu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye anajua zaidi ya kwa nini kaandika hicho alichokiandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kaandika na kwa nini kasema kile alichokisema. Kwa hiyo huyo Roho wa Yesu aliyekuwa akiwaongoza ndio huyo ambaye unaweza ukamwambia Roho wa Yesu, niongoze nilielewe neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyomuomba mimi Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kulisema hili neno lako kwa ujasiri, pia nisaidie niliseme kwa namna ambayo utataka uzungumze na huyu mtu. Kwa hiyo ninapozungumza, imani yangu ni kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, kwa sababu nimeshamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie, zungumza na huyu mtu kupitia kinywa changu, zungumza na huyu mtu kwa ninavyolisoma hili neno lako na kulisema, naomba zungumza na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo muombe, unaotaka kumuomba sasa huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninaomba ili Mungu azungumze na wewe. Na hata mtu mwingine anapokuwa anahubiri, Mungu anapohubiri, Roho, unakuta Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kupitia yule mhubiri. Anapitia kwa yule mhubiri kwa kile ambacho yule mhubiri amefunuliwa, alichofunuliwa akilete kwako, ili wewe Roho Mungu azungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza tukawa na hii na ukawa katika kusoma neno. Ukisoma neno na kulielewa, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe pale unapomwambia Roho wa Mungu zungumza na mimi. Ndio maana utaisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini kuna siku utakuja kusoma utaona tena kuna kitu kipya. Kilikuwa wapi? Kwa sababu ni kitu ambacho Roho wa Mungu anataka kufunulia kwa wakati ule, ukielewe. Na kuna wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza akakufunulia ulisome neno fulani, hilo neno likafanyika uponyaji kwako. Yaani Mungu akakuponya kupitia lile neno ambalo amekufunulia, kwa sababu neno ni Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapolisoma, tunapolielewa hili neno, Mungu anafunua Siri, tunapokuwa na uhusiano, Mungu anakupa ufunuo wa siri zake. Huu ufunuo unaweza ukawa kwenye kusoma Biblia, huu ufunuo unaweza ukawa kwenye maono, huu ufunuo unaweza ukawa kwenye ndoto, huu ufunuo unaweza kukua kupitia kwa mtumishi, kupitia kwa nabii fulani anayeongea na wewe. Kwa hiyo naweza nikawa naongea na wewe na ukapata ufunuo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anataka kusema na wewe. Kwa hiyo ule ukaribu wako na Mungu ndivyo namna Mungu anaweza akasema na wewe kwa namna tofauti. Maana kuna mtu umekuwa ukimuuliza Mungu, Mungu utasema na mimi vipi? Natamani useme na uzungumze na mimi. Mungu anazungumza ukiwa na uhusiano wa karibu na yeye. Na huo uhusiano wa karibu na yeye nimeshauzungumza hapo mwanzo, kwamba mwili wako, roho yako inapatana na roho wa Mungu na inakuwa na ukaribu wa Mungu kwa kutokana na nuru iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nuru iliyoko ndani mwako ndiyo inafanya hata huyo Roho wa Mungu aendelee kukaa ndani yako. Kwamba tunaweza tukakuombea ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, lakini uwepo sasa wa yule Roho Mtakatifu na kuendelea kuwepo kule kwa Roho Mtakatifu ni effort ya kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi unaweza ukaitakasa kama nilivyosema. Nafsi yako unaweza ukaikomboa. Kwa nini unaikomboa? Unaikomboa kwa sababu imeibiwa. Yaani pale unapokuwa umeibiwa, pale ambapo ndo unaweza ukakomboa, kwa maana labda imeibiwa mahali fulani, huo ndo unaweza ukawa ukombozi. Lakini imechukuliwa willingly kwa wale wanaouza, hiyo ni kitu kingine. Kwa maana umeamua wewe mwenyewe, umejipeleka mwenyewe kwa mganga wa kienyeji na unajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo yeye anaweza akanijibu na anajibu kwa wakati wake na kwa namna yake, lakini unataka majibu ya haraka, hicho ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini sana neno hili limekubariki. Ninaamini umejifunza na umepata kitu. Hiyo ndio imani yangu, na ninaamini kwamba Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana unasikiliza hii clip lakini hujaokoka, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakukaribisha uweze kuokoka na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama hujafanya hivyo, basi kuna sala fupi tu ambayo unaweza ukaisema, na ukishaisema hiyo sala basi utakuwa tayari umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi sema na mimi sala ifuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwa kumaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu. Naandika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Dhambi isinishinde. Roho wa Mungu aniongoze katika yote na katika kutenda yaliyo mema na katika kutenda yaliyo mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka. Endelea kujifunza neno la Mungu, soma Biblia, kaa kuwa na ukaribu na Mungu. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote Mungu atakusaidia, na amani ya Kristo ikufunike mahali ulipo. Shalom, shalom.